Ambazo zimechukua nafasi kubwa, na miongoni mwa zilizochukua nafasi kubwa tutagusia kuhusiana na story Manchester United kutolewa na timu ya daraja la nne. Sio story lakini why Manchester United wamekuwa na trending ambayo sio nzuri katika upatikanaji wa matokeo kwa namna ambavyo wanacheza mechi after mechi. Lakini hapo jana kwa hapa nyumbani Tanzania tumeweza kushuhudia Clement Mzize akiendelea kubaki katika kikosi cha Yanga na tunajuzwa na Ali Kamwe ya kwamba mchezaji hajaongeza mkataba isipokuwa ameboresha maslahi yake, kwa sababu mkataba bado alikuwa na mkataba wa miaka miwili, kitu ambacho kimepelekea ni kuboresha tu maslahi yake. Na binafsi kwangu mimi, ukiniuliza mimi kama mimi, msimamo wangu juu ya kile ambacho nakiona, si kila wakati unapaswa kufanya biashara. Mpira ni biashara, wote tunajua hivi sasa mpira umetoka kwenye burudani peke yake, soka ni biashara, lakini kuna muda unahitaji kufanya hiyo biashara, lakini kuna muda unahitaji kukamilisha malengo ya club. Yes, ndoto zako, malengo ya club. Sasa kwa upande wa hichi ambacho amekifanya Yanga, bila shaka wanataka kukamilisha ndoto za club, kwa maana ya kama wanataka kuwa kwenda kukompiti vizuri katika soka la Afrika, maana yake ni lazima uwe na hawa wachezaji bora ambao watakwenda kukamilisha kile ambacho wewe unakihitaji. Sote ni mashahidi wakati Yanga wanakwenda kutolewa na Mamelodi Sundowns, ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna nafasi kadhaa zilikuwa zinatengenezwa. Clement Mzize nafikiri yeye mwenyewe huyu ambaye hivi sasa anachukua nafasi kubwa sana, kuna namna fulani ambavyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavikosa katika gemu yake, lakini wengi wakawa na misi mchezaji Fiston Mayele, top striker. Sasa what if kama Yanga wangefanikiwa kubaki na Fiston Mayele, alafu Fiston Mayele akawa ni sehemu ya kikosi ambacho kilikuwa kinacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, unaiona kabisa Yanga kulikuwa na uwezekano mkubwa sana kutinga katika hatua ya nusu fainali, na hivi sasa Yanga ingekuwa katika historia nyingine tunapozungumza hivi, lakini haikuweza kufanya hivyo ni kwa sababu haikuwa na wachezaji bora. Kwa nini walifanya vile Yanga wakati ule? Yanga walifanya biashara ya mchezaji wakapata pesa, lakini this time around Yanga hawajataka kufanya hiyo biashara ya kupata pesa, wameamua kwenda katika engo nyingine ambayo wanahitaji kukamilisha ama kubaki na wale wachezaji ambao watakwenda kukamilisha malengo yao. Kwa upande wa mchezaji, nafikiri Clement Mzize ana mifano mingi ambayo kwa hivi sasa anaweza akaichukua. Ni vile vile sisi kwenye ligi yetu tunavyowachukulia wachezaji wa kigeni. Yani hii leo Leonel Ateba, Christian Mbida Ateba ameondoka, ameachwa na Simba, lakini goli 12 plus, nafikiri goli 13, lakini ana assist kadhaa, lakini ameonekana hafai. The same situation ni vile vile hata wachezaji wetu wanapokwenda kucheza katika ligi zingine, hata wao kule ni ngumu kuvumiliwa. Sisi sote ni mashahidi. Kama Clement Mzize angekuwa ni mchezaji mgeni, asingekuwa Yanga mpaka hivi sasa. Yanga wao wenyewe wamemvumilia sana Clement Mzize katika makuzi yake, kwa sababu ni mchezaji ambaye hakupita katika ile misingi ya soka ambayo tunaita foundation, mchezaji ambaye unapaswa kuwa nayo. Kwa Mzize, kitendo cha kubaki Yanga kwake yeye ni uamuzi sahihi, hata mimi nauona ni uamuzi sahihi, licha ya kuwa kuna kama Mzize angekuwa anakwenda nje ni kwenda tu kuchukua fedha, lakini ni rahisi sana kwenda kupotea katika soka pale utakapokuwa haujaendana na kile ambacho wao wanakitaka. Selemani Mwalimu hivi sasa yuko Tanzania, ni mara baada ameenda kule katika kikosi cha Wydad Casablanca, mambo hayajakwenda vizuri kama ambavyo ilikuwa natarajia, wamemtoa kwa mkopo, na msimu unaokuja kwa zaidi ya 95% tunamshuhudia akiwa katika kikosi cha Simba, dalili zinaonyesha hivyo. Lakini wapo wachezaji ambao George Mpole kama tunakumbuka alienda nafikiri FC Lupopo ya DR Congo, lakini mambo yake hayakwenda vizuri. Ni wachezaji wachache sana ambao wameweza kwenda na wakarudi. Kibu Dennis amefanya majaribio kadhaa, lakini bado mambo hayajakaa sawa. Kwa hii yote ni mifano. Utakwenda kulipa milioni 75 kwa mwezi kama ambavyo inatajwa na Esperance de Tunis, lakini uhakika wa kucheza uko vipi? Mchezaji hakuna mchezaji ambaye hapendi soka, hapendi pesa, lakini umri wa Clement Mzize bado anahitaji kukua zaidi. Je, Kwa hivi sasa Clement Mzize ni top striker barani Afrika? Jibu ni hapana. Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini si miongoni mwa wachezaji ghali Afrika kwa hivi sasa. Ukitaja wachezaji ghali barani Afrika kwa hivi sasa unamtaja Fiston Mayele katika hilo eneo la ushambuliaji, na Wessam Abu Ali ambaye baada ya michuano hii ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu na yeye pia ameweza kuondoka katika kikosi cha Al Ahly. Lakini kwa Clement Mzize bado mimi naona bado anahitaji kuwa na washauri wazuri sana, hasa katika hizi nyakati. Unajua, kwa wale wachezaji ambao hawajapita katika misingi ambayo ni sahihi, unaweza ukatamani sana hizo fedha, lakini ukazichukua kwa muda mfupi sana, alafu career yako ikaonekana inakwenda kulegalega. Kwa uamuzi ambao wameuchukua, uamuzi ni sahihi, isipokuwa kasaini huo kakaa mezani na Yanga pasipo meneja, yani pasipo meneja wala msimamizi wala winga.
Sio meneja wala winga.
Ushaelewa vizuri?
Ndio.
Usinilisha maneno, mimi sijui winga. Hawajakaa, yani wakati wanafanya hivyo hakukuwa na msimamizi au meneja ambaye anaweza akawa analinda maslahi ya mchezaji. Sasa kesho ikitokea migogoro ya kimikataba, hatuombei hiyo hivyo, lakini kuna ile tunasema lazima uchukue tahadhari, na ndo maana nyuma ya wachezaji kunakuwa kuna watu. Kama kesho na kesho kutwa itatokea jambo, ni nani ambaye atasimama kwa badala ya mchezaji? Huo ni mjadala mwingine ambao baadaye ndani ya Sport Junction tutakuja kuzungumza vizuri sana. Lakini tukiachana na hilo, taarifa ya Mzize, Fadlu Davids licha ya kuwa na wachezaji wengi sana ambao wamewasajili katika msimu huu kwa pendekezo lake, ikiwemo kina Neo Maema, Morris Abraham, tena wachezaji wengine amefanya nao trial, ikiwemo Morris Abraham amekuwa na kikosi cha Simba kwa muda mrefu, akapendekeza asajiliwe pale, lakini wapo wachezaji wengi ambao wamesajiliwa, lakini kupitia interview yake imewatia wasiwasi watu wengi na mpaka wameanza kufikia kuwa na shaka sasa kwa Fadlu Davids kuelekea katika msimu unaokuja. Yeye anasema anahitaji extra factor, mchezaji mwenye kitu cha ziada, hususan katika ile eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji la Simba mpaka hivi sasa una Elie Mpanzu, una Kibu Dennis, una Neo Maema, una Morris Abraham, una Bajaber, wengi wengi ukimuita Bajaba, lakini pia una Jonathan Sowah, lakini una Steven Desse Mukwala, lakini bado mwalimu anakuambia bado anamhitaji mchezaji ambaye ataweza kukupa kitu cha tofauti katika wakati ambao klabu haina cha kufanya. Akatolea mfano fainali ya RS Berkane kombe la shirikisho, alihitajika mchezaji wa namna hiyo. Akatolea mfano mechi dhidi ya Yanga, alihitajika mchezaji wa namna hiyo. Na zipo mechi ambazo Simba ikikutana na timu ambayo imekaa nyuma, yani iko low block, yani Simba inakuwa inazuilika kirahisi, haina huo mchezaji wa kufungua hizo pattern. Mtu anaweza akasema Jean Charles Ahoua ana namba nzuri, mpira si hauishii tu kwenye namba. Na Fadlu Davids kama tunakumbuka, kabla ya mechi ya Berkane, kabla ya mechi dhidi ya Yanga akasema nahitaji namba 10 mzao, na moja kwa moja alikuwa anamtag Faisal, lakini sivyo bahati Faisal hajafanikiwa kumpata, na kwenye interview yake moja kwa moja ameelekeza usajili huo wa mchezaji ambaye yeye anafikiri atakwenda kukamilisha ndoto za wanasimba pamoja na ndoto za club. Ameelekeza kwa mzabuni mpya wa jezi za Simba ambaye yeye aliahidi atakwenda kuchukua mchezaji ambaye atakuwa ni kipenzi cha wanasimba, ambaye atakwenda kusimama katika hilo eneo, ikiwezekana ingizwe katika dirisha. Na tunakumbuka dirisha la usajili limebaki siku 10, tena kwa dirisha la kimataifa limekwisha fungwa. Maana yake hata huyo mchezaji kama atasajiliwa, kama anatoka nje hawezi kucheza, ila akitoka ndani kwa dirisha bado siku 10 kwa hapa nyumbani Tanzania liweze kufungwa. Kwa hiyo Fadlu Davids anaomba afanyiwe mpango apatikane mchezaji mwingine katika dirisha hili ama dirisha linalokuja. Hii maana yake ni kwamba Fadlu Davids kama kuna michezo baadhi kama itatokea amepoteza, maana yake moja kwa moja anaweza asiwe na maswali mengi ya kujibu kwa sababu atakuwa ameshazungumza mapema.
Sawa bwana Momo. Muda wetu unatukimbia sana hapa Momo. Na nilikuwa nataka nimepenyezewa taarifa hapa, sijui nikupe.
Ndio.
Unamkumbuka Baltazar Engonga?
Ya, namkumbuka.
Unamkumbuka eh? Unamkumbukaje?
Namkumbuka kwa kile ambacho kinamfanya tumkumbuke.
Okay. Basi kwa sababu tunazungumzia michezo nilikuwa nataka nitumbukize nayo vile vile. Amehukumiwa miaka 8 Jela. Dolo Boy kutoka Kisasa anasema kushabikia Man U inabidi uwe na roho ya paka. Na iona Man U ile ile tu, no changes. Kile kitimu cha kumuondoa Man U Carabao Cup, hata kipa Onana mimi si mkubali. Ukiniwekea Diarra na Onana namchagua Diarra. Katika penalty 13 Onana ka save penalty moja zote kambani. Huyu ni Dolo Boy. Tuzungumzia habari za Manchester. Manchester wasipomfukuza kocha mapema sana wanashuka daraja msimu huu.
Manchester ndio
Mama Safina kutoka Chang'ombe.
hapaswi kufukuzwa. Manchester United imesajili Ruben Amorim, ndo kwanza kaingia sokoni msimu huu, amekusanya lundo la wachezaji. Kwa wale wachezaji wao si maroboti useme labda wakija tu hasi na chanya zinagusana. Kuna muda yenyewe sumaku ikikosa nguvu hainasi na mwenzake. Kwa hiyo wanahitaji muda hao wachezaji ambao wamesajiliwa na coach.
Ili sumaku inase.
Zinahitaji muda, zinahitaji zote ziwe na nguvu sawa.
Uelewa.
Sasa kama moja ishakufa makali itanasa vipi?
Lakini Mama Safina anazidi kukusisitiza hapa, anakuambia hafiki Christmas huyo kocha.
Anafika
Nimesikia hata Fadlu anasema watu watofika Christmas. Mungu apishie mbali.
kwa sababu ya kauli yake ambayo umeizungumza, lakini alishazungumza mapema, anamhitaji mchezaji Faisal na Faisal hajapatikana.
Fadlu.
Wale wachezaji ambao wamesajiliwa, yupo mwenye sifa za Faisal? Hakuna.
Fadlu anasema Jeruti atoe hela ili wachukue mchezaji kutoka Dodoma Jiji.